Jamani,
Nini shida?
nimeumia kakaangu.
Umekuwaje?
Nilikuwa napita hivi ndo nikaanguka. Ah, kaka usifanye hivyo.
Ngoja, ngoja bwana. Unajua hii sehemu sio nzuri. Itakuwa hapa ni mguu tu umeshtuka. Basi pole pole pole, jikaze. Ah, jikaze.
Basi sitakuwa sawa tu, acha.
Ngoja uone. Pole. Pole. Pole, ngoja. Utakuwa sawa.
Usifanye hivyo. Kaka, usifanye hivyo, unaumia.
Pole. Hapo utakuwa sawa tu, simama. Pole, simama. Jikaze, jikaze. Pole.
Asante. Niache tu nitaenda.
Pole. Jikaze. Unakaa sehemu gani?
Ah, niache tu nitaenda.
Sikia. Kwa hali hii huwezi ukaenda nyumbani ukafika. Kwa hiyo mimi naomba nikupeleke tu nyumbani kwenu.
Amna, nitafika kakaangu, usijali.
Kwa jinsi ulivyo utafika?
Kaka, nitafika, usijali.
Basi sawa.
Nitafika.
Sasa sikia. Fanya hivi, nipe namba yako ili ukifika nijue kama umefika, au kama ukipata shida njiani unieleze, unipigie ili nijue na kusaidiaje tena.
Mi sina simu. Ningekuwa nayo nitakupela, usijali, mimi nitafika tu. Nitafika kakaangu.
Kwa hiyo unaweza ukafika kweli?
Nafika, usijali, nafika.
Ningetamani sana nipate mawasiliano yako, la sivyo ningejua mahali unapokaa au wewe ungejua mahali ninapokaa mimi, ili tuweze kufahamiana vizuri, nijue unaendeleaje.
Haina shida kaka, mimi nitakuja kukuona tu. Na imani nitakuona, usijali.
Okay, bye.
Haya, bye.
Haya, sawa.
Nimekuelewa, lakini sasa tatizo ni kwamba ndugu yangu, wewe ni dalali ambaye nimekuamini, ila sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanaenda, imani yangu inaanza kupotea, imani yangu inazidi kupotea kila siku. Kuna mtu juzi anasema umemtafutia chumba, anaona kina mauzauza. Sasa hilo tatizo, umeona hilo tatizo dalali wangu sasa. Subiri kwanza, subiri nitakupigia. Nitakupigia.
Kaka.
Kaka.
Vipi?
Fresh harakati.
Ah, fresh upo.
Bwana umetulia.
Nipo.
Siku kadhaa hivi sijakuona.
Ah, kweli lakini nipo tusema tu hujaniona lakini nipo.
Da, uhakika. Sasa ndugu yangu vipi? Unatoka kule kwenye nani? Unatoka kule kwenye kile kiwanda kile tulikubaliana tuende ile juzi.
Sasa acha. Wakati natoka sasa na huku huku walikutana mtoto.
Kaka, hujaacha.
So sijaacha. Mtoto mkali huyo. Oh, hata sikia cha ajabu. Sijui kaniona mimi natokezea kule pale kwenye ile njia yenye vingazi ngazi hivi.
Wapi?
Pale bondeni ukiwa kwenye kile kiwanda kile.
Kwa mama nani anauza mihogo mama nani?
Hapo hapo nashuka hivi.
Au unazungumzia binti yake yule binti yake alipotoka juzi chuo au binti ya yupo?
Huyo mtoto hapa mtaani sio muona, wala sio kumsikia mtoto. Kaka, eti oh, mguu unauma. Mtego. Unajua watu wa mjini si mitego.
Ehe.
Kaongea naye.
Uchelewe kujiongeza wewe.
Wewe kajiongeza.
Ehe.
Naomba namba.
Ukajiongeza
Kanipa namba.
namba ya simu akakupa ya kwake kwamba umpigie baadaye ameyajenga. Kaka kweli?
Mimi sana kudanganya?
Ila sasa ngoja kwanza. Umesema umetokea wapi?
Si hapa kwenye kiwanda huko.
Yaani mazingira ya mpaka mnaonana ni kwamba yani mko mmetoka wote sehemu au
Mimi nimemkuta yuko chini pale kwenye vingazi kakaa.
eh.
Oh, mguu unauma. Ni nini sijui kateleza pale. Mimi kamsaidia.
Kwa makini kaka. Kwa makini mjini hapa watu washapigika sasa waelewe.
Wewe umeanza mambo yako hayo.
Mjini hapa ndugu yangu.
Ushaanza mambo yako wewe.
Wewe mtu
Wewe ushaanza mambo yako hayo. Wewe tulia.
kaka kwa makini.
Oh.
Sawa.
Ila kwa makini kwa sababu saizi watu wamevuruga na maisha.
Hmm.
Eh kaka.
Asante sana mwanangu.
Nini?
Asante.
Asante.
Eh.
Asante.
Naona umenitandikia kitanda, yaani nilikuwa nimekiacha. Umetandika, afu umeinua shuka, umeweka pale. Fresh.
Mimi nimekutandikia wewe kitanda. Yaani nimenunua shuka, nimekuwekea wewe kitanda, yaani nimetandika, si ndio?
Sasa.
Mimi.
Sasa mimi naongea nani hapa?
Ngoja kwanza. Kwamba umekuta kitanda chako kimetandikwa fresh.
Na wewe.
Kwa mimi ndio nimetandika.
Sasa nani ambaye mimi anaweza kaingia ndani mwangu tofauti na wewe?
Ha?
Mimi nimetoka pale, nimetandika tu, yani si unajua utandikaji wangu ule.
Ya.
Kwenye fonya sijaweka chochote ile nani mito ile sijaweka chochote.
Sasa, sawa.
Nimeweka
Sasa mimi kwanza sijaingia chumbani kwako leo. Umeona? Sijaingia chumbani kwako leo na hata funguo sio kama tatu hivi. Sija hata kuomba hata funguo niazime na vile funguo ya chumba chako na nini hamna. Umeona? Labda kitu kimoja. Wewe bwana ulipokuja hapa ulikuwa umechanganyikiwa, unasema kuna mtoto umemuona mkali sio nini? Na hisi yule amevuruga akili yako. Cha kufanya kitu kimoja. Wewe sasa hivi nenda kaoge kwanza. Piga msosi, pumzika, akili itulie, afu uamke. Si unaelewa? Ndio kukwambia wewe kaka ndio utajichanganya, watu wa kike unaoona hao na watu wanatamani nini? Si umeona unaanza kuvuruga akili.
hapo unanitusi. Kwaona maisha mimi nimevuruga akili, yani kama akili yangu imeyeyuka nachoongea cha ujinga.
Mimi nimeingia saa ngapi kaka kwa nani chumba chako kaka? Saa ngapi? Mimi sijaingia chumbani kwako leo.
Kwa mimi sina ufahamu nachoongea kwamba sielewi.
Sure.
Umetandika hujatandika?
Mimi sitandika.
Umetandika hujatandika?
Sitandika mimi kitanda.
Ah, haina shida.
Kaka, mimi nitakuja kukuona tu. Na imani nitakuona, usijali. Naomba ukae hapo, nahitaji kuongea na wewe.
Nakusikiliza.
Sawa. Kama nilivyojitambulisha, jina langu ni Tina. Mimi ni malkia wa bahari. Nimekuja kwako kwa kuwa nakuhitaji sana. Nimeanza kukufuatilia tangu muda. Naomba unielewe. Mimi ni jini Na kinahitaji kuwa na wewe. Tafadhali, nipo radhi nikusikie unachohitaji. Naweza nikafanya chochote kile. Ombi langu kwako ni tu usiogope.
Sasa lakini mimi naogopa kiukweli, siwezi kufanya kitu kama hiki. Na kuhusu maisha yangu inakuwaje? Sio kwa maneno napelekwa baharini na mimi naenda kuwa mzimu huko nikafa bure bure hivi. Hapana, kitu kama hichi sitaweza. Lakini hivi, lakini niache ujinga. Kama angekuwa nia mbaya mimi angenizuru, lakini hajanizuru. Hapa ni kazi roho, naweza nikawa naye sasa nikapata hela, magari, majumba, pesa nikawa nazo za kutosha. Hapana, hapa acha nikaze roho, ngoja niende nikachukue vitu.
Ha kaka.
Vipi?
Bana, uhakika harakati.
Fresh.
Ah, ndugu yangu afadhali kwanza hata umewahi tuwahi kwenye ile sherehe maana wananisubiria. Nimpigia simu hapa sasa hivi. Kwa hiyo tupandishe sherehe hapo juu, yule mtoto mzee nani pale si anaolewa.
Sherehe gani?
Kwa sisi tukapate kidogo namna gani vipi? Ya kuna nini sauce nini?
Ah, sio ni hata haja ya kwenda huko.
Kaka sio hata muhimu unajua.
Ah,
Yaani sisi hata kama tusile chakula kwenye ile sherehe, sura zetu zikionekana tu tayari tumesupport.
mimi sasa hivi mtu mkubwa, mimi sio lazima kwenda huko yani. Ah,
Mtu mkubwa kaka, hutaki kwenda hata kwenye shughuli za kijamii. Ah, wanaona umenunua saa mpya kaka. Hata tunasema golden watch kitu cha gold. Hii gold silver. Kaka. Ah, kaka umenunua na simu? Ah,
wewe sasa hivi tulia.
kaka, hizi siku mbili hatuonani, kumbe ushapata madili. Umepata mpaka na hela, unanunua mpaka na simu, na wewe madili hatushirikishani kaka. Kaka sio vizuri ya tunaachana sasa hivi kaka.
Nakwambia hivi sasa hivi muda si mrefu ni hapa tu.
Kwamba sio muda utanunua na gari. Kwa hiyo imefika hatua unamiliki pesa kununua gari, umenunua simu mpya.
Ndo maana yake.
Kijana wako hujaniambia kabisa michongo gani umeipata, wote tutoke kaka.
Sikia. Juzi hapa nimerudi nikakwambia, ukasema oh, wewe umechanganyikiwa akili. Siku ya kwanza nikakwambia wewe nimekutana na mtoto hapo biskati, mtoto mkali hapo chini chini hapo. Niambia tu oh, mambo yako hayo sijui umechanganyikiwa akili. Ah, juzi kati tena hapa ndani nakwambia sijui nakutana nini kwa hivi. Unaniambia tu oh, wewe umechanganyikiwa, umechanganyikiwa.
Sasa sijaelewa mtoto ndani kumchanganyikiwa na wewe kupata hela wapi na wapi.
Wewe si kuna siku nimekwambia kuna mtoto nimempata mtoto mkali, ukaniambia tu mimi sijui mambo gani, afu narudi ndani nakwambia ndani uko kumebadilika. Ukaniambia mimi nimechanganyikiwa. Na ndio maana nikasema hata nikikwambia na hili jambo kwa mimi nimechanganyikiwa, ndio maana mimi nimeamua kaa kimya.
Eh.
Mimi mambo sasa hivi ni hapa.
Kwa kuna uhusiano kati ya mtoto mkali, chumba kutandikwa na wewe kumiliki pesa za kununua gari hilo unaosema na simu.
Kitu kimoja tu.
Kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Ah? Au kaka umepata mshangazi? Ake town hapo.
Sio mshangazi.
Eh.
Mtoto hivi yani hapa vitu hapa hivi.
Umesponsiwa na mtu wa kike.
Na sio kama anunua. Ni hapa tu. Wa wa
Yaani hapa kwa nini?
wa wa.
Nini? Ni jini kwamba anafanya hivi vitu vinatokea jini au?
Jiongeze.
Kaka unataka uniambie saa hizi unamiliki mali ambazo unapewa na majini?
Kaka, bora tukomae na maisha yetu ya kuwaso, ya kuhangaika, ya kupambana, tupate kidogo tunachopata kuliko kuanza kumiliki mali za kupewa na majini kaka. Na hata kama hilo jini limekupenda, mwisho wa siku litakunyonya damu. Halina lolote, limetumwa huko kwao ujinini aje atafute binadamu. Hizo mali achana nazo, rudisha kwa waliokupatia, kwa sababu mwisho wa siku watakupa, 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 watataka walipe damu. Si majini wale?
Yaani nirudishe mali?
Eh, kwa sababu mwisho wa siku utakuja kulipa damu. Hiyo jini katumwa.
Mimi nikuona mtu kumbe na mambo gani unafanya mama kufaga maskini?
Mimi nakwambia hiyo jini, huyo jini anayekupa hizo mali, huyo jini katumwa. Katumwa damu. Damu yako ameitamani. Mimi kaka. Vijana kupenda miseleleko. Kwa kaka kapendwa na jini. Kaka acha zako bwana. Sasa unasikia? Unasikia? Inabidi uache hiyo tamaa.
Ndio maana vijana siku wanakufa maskini. Hivi mimi kwa mfano napata simu mara saa, nanunuliwa nyumba, gari, eti nishindwe eti kisa kuogopa maisha. Hii, tena
Hivi una akili timamu?
Nimefanya nini tena?
Unahisi nafanya kitu bila kutumia akili? Unawezaje kujigamba kuwa wewe ni mwanaume uliyekamilika, unatumia vitu kwa kupitia mimi? Kaka, sijaja kwa bahati mbaya, nina mipango yangu. Kuwa makini. Kukupa simu, kukujengea nyumba na kukupatia kile ambacho unakihitaji, sijakosea, lakini nina mipango yangu.
Lakini si umeshanipa ni vya kwangu, umeshanikabidhi, imekuwa ni mali yangu. Sasa tena tunaingiliana nini tena hapa? Umeshanipa mali ni zangu, kwa nini tunaingiliana tena kwenye vitu vya ambavyo umeshanikabidhi?
Hivi we kaka, unazitumia akili au unatumia kitu gani?
Ah, hamna cha kunifanya.
Hivi una akili kweli wewe? Sasa nitakuonyesha.
Unapata kuja sio kunipiga.